Karibu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Bongoclass. Karibu sana kwenye mafunzo ya namna kutengeza applications za simu za Android kwa kutumia Android Studio. Android Studio ni software ambayo inamilikiwa na Google, lakini imetengenezwa kwa ushirikiano wa Google na makampuni mbalimbali ikiwemo JetBrains. Na software hii ndio ambayo imetolewa officially na kampuni ya Google, ambayo kampuni hii ndiyo inamiliki kiendeshi cha simu cha Android. Yaani Google ndio ambao wanamiliki mfumo wa Android. Kwa wao ndio wametoa software hii iwe kwa ajili ya kutengenezea applications za Android. Lakini tambulike kwamba zipo software nyingi sana. Kwa hiyo Android Studio ni moja katika software hizo nyingi za kutengenezea applications za simu za Android, lakini hii ndio ambayo imetolewa kiofisi na Google ambao wanamiliki kiendeshi cha Android. Kwa hiyo kama wewe ndio mara ya kwanza kujiunga na channel yetu, naitwa Rajab Othmani kutokea Tanga, ndio ambaye inaendesha mafunzo haya. Sasa leo tutaona namna ya kufanya installation ya software ya Android Studio. Software hii utaikuta kwenye website yao, official website ya Android, ndio utaipata software hii, na itambulike kwamba software hii ni bure kabisa, haina gharama yote kudownload. Utaingia kwenye tovuti yao kisha uta download software hii, kisha utafanya installation. Link ya kuingia kwenye website hii nimeacha hapo chini kwenye description ya hii video, kwa hiyo ingia kwenye link hiyo kisha nenda ukadownload Android Studio. Ama ingia Google kisha andika Android Studio download, zitakuja pale, utakwenda kudownload. Kwa hiyo kama sasa ndio sasa unaingia, basi fuata link hiyo, unaingia Android Studio kisha utadownload, ama utakutana na button imeandikwa download Android Studio. Ukiklik hiyo utakutana na button tena, window itakuja kama hivi kama unavyoona hapa. Kwa hiyo itakuja hii, itakuwa ina maneno kama download option, kuna release au kuna download. Kwa wewe utakuja kuklik hapa download Android Studio. Hapa kama unavyoona ni MB 758, lakini hizi zinaongezeka kila siku zinavyozikaenda, au sasa pia zikapungua, kwa sababu hii ni software ambayo kila siku inafanywa marekebisho. Takriban kila wiki kunatoka update. Kwa hiyo unaweza leo ukaikuta kubwa sana, siku hiyo ukaikuta ndogo ama ikaongezeka. Kwa hiyo kwa hapa ambapo nimechukua image hii kwa wakati huo ilikuwa ni MB 758. Kwa hiyo ukisha click hapa, basi utaletewa window nyingine kama hii hapa. Unatakiwa ukubaliane na vigezo na masharti ya Google kisha ndio uweze kudownload software hii. Kwa utakuja utaweka tiki hapa, kama panaonekana pana kibox utaweka tiki. Ukishaweka tiki hapa, hii iliyoandikwa download Android Studio for Windows itakuja kuonekana vyema, kwa utaklik. Lakini kama hutaweka tiki hapa, hapa utaweza kuklik, manake haitaweza kufanya kazi. Kwa utaklik kwanza hapa ili kukubaliana na masharti yote ya utumiaji. Kama unataka kuyasoma ni mengi sana, lakini kwa kawaida hayatakudhuru. Kwa hiyo wewe click tu hapa kisha download. Ukisha click hapa utaletewa window nyingine kama unavyoona hapa. Ukisha click hapo, ikisha download software yako tayari, utakwenda kwenye folder ambayo lipo download zako zipo, utalifuata faili lako la Android Studio. Ukisha click basi utaletewa window hii hapa next. Kwa hiyo uta install kama unavyo install application nyingine, kama unavyo install software nyingine. Kwa hiyo utakwenda next. Ukienda next itakuja window nyingine hii hapa kama unavyoona hapa, itaanza kudownload, itaanza kufanya installation. Itafanya installation, ikimaliza itakuandikia hapa completed. Utakwenda tena next hapa button hii kama unavyoiona, utakuja next. Shafika hapa next, utaletewa tena button hii hapa ambayo unatakiwa ustart. Kwa hiyo ukiondoa hapa hii tiki itakuwa umemaliza tu, basi natulia. Kama ukiacha inakuwa umemaliza, kisha ina start, inafunguka Android Studio. Kwa ukifinish hapa itakwenda kufunguka Android Studio. Ikifunguka Android Studio itakuletea window hii unaiona hapa, import studio setting from customer location config folder or installation home of the previous version. Kwa hiyo endapo kama mwanzo kabisa uliinstall software kisha ukaitoa, basi kama zile settings zake zipo utaweza kuimport hapa. Kama huna ama hujui chochote kinachoendelea, weka tiki hapa, sema do not import. Shamaliza hapa unapiga okay. Ukipiga okay utaletewa window kama hii hapa, yani Android Studio itaanza kufunguka kama unavyoona hapa. Itafunguka, itaanza kurodi. Hii picha unayoiona hapa Lakini zinaweza zikatofauti kulingana na matoleo. Kwa hii picha inabadilika kila toleo likija. Kwa kama unavyoona hii, lakini pengine utakapo download wewe itakuwa picha tofauti, lakini ni kwamba huu mstari utaendelea, utaonekana kwamba ina load. Ikisha load hapo kama unavyoona yenyewe moja kwa moja itaanza kudownload component. Find available SDK. SDK maana yake ni Software Development Kit component. Kwa hiyo ijulikane kwamba Android Studio ni software moja nzito sana na kubwa sana. Kwa hiyo itakuwa ina download component ambazo hazipo. Hakikisha hapa una bando kubwa lisopungua GB 1. Vipi? Kwa hiyo hakikisha una bando ambalo halipungui GB 1, kwa hiyo itakuwa ina download kidogo kidogo. Ukimaliza hapo itakuletea window kama hii, kama imesha download hapo ambao vinavitaka, utakwenda next kama kawaida. Ukishaenda next hapa itakuletea window nyingine hii. Window nyingine utatakiwa kuangalia, je, unataka kustart as standard au customization. Hapa customization ina maana unaweka hii software kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo kama hujui chochote kinachoendelea, weka hapa standard. Kwa ukienda standard unakwenda next. Ukienda next hapa utaletewa window nyingine kama hii hapa, kama unavyoona hapa unaweza kuchagua kama unataka light au unataka iwe dark kama hivi hapo, unachagua chochote hapa. Ukimaliza hapo unakwenda next. Ukienda next utakuta tena window hii yenyewe itakuwa ina download component ambazo hazipo. Kwa ikiwa ina download component ambazo hazipo hapa itachukua muda kidogo. Hakikisha bando lako lipo la kutosha kuanzia GB 1 na kuendelea. Kwa hiyo itakuwa ina download hapo, unaweza kufanya shughuli nyingine wakati huo inaendelea. Ikimaliza hapo yenyewe itakuja kufinish hapa installation download kama unavyoona hapo na finish. Ushamaliza hapo, moja kwa moja itakuleta kwenye window hii hapa ya kuanza kutengeza application kama unavyoona, start new Android Studio project. Kwa utaanza kutengeza application yako hapa. Kwa mpaka kufikia hapa basi itakuwa umeshafanya installation ya Android Studio. Kitu ambacho kitafuata sasa ni kutengeza application za Android. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi, subscribe channel yetu kuendelea kupata masomo mengine. Asante.